Tukisonga mbele, kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi kwa ushirikiano na kituo cha kimataifa cha kukabiliana na ugaidi kanda ya Afrika Mashariki kimekamilisha mafunzo ya siku 5 kwa maafisa wa usalama kuhusu kutambua makundi ya watu walioacha shughuli za kigaidi.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa kwa ushirikiano kati ya Kenya na Kuwait yanakusudia kuboresha ujuzi wa wataalamu wa masuala ya usalama katika kutathmini makundi ya watu wanaojitenga na ugaidi.
Mataifa hayo mawili yamesisitiza haja ya kufadhili mataifa wanachama si kwa zana tu bali pia katika kubadilishana maarifa.
Hitimisho la mafunzo kwa maafisa wa usalama kuhusu kutambua makundi ya watu walioachana na ugaidi yalikamilika huku mataifa andalizi Kenya na Kuwait yakitoa wito wa utoaji maarifa na ujuzi ambao ni muhimu katika kulinda jamii kutokana na vitisho vya kiusalama kutoka ndani na nje ya nchi. Kupitia mfumo wa Kenya wa utathmini wa watu waliojitenga na vitendo vya kigaidi, washiriki walihamasishwa kuhusu mfumo huo ambao unahimiza kujitambua na kufungua mbinu za kimawasiliano, lengo ikiwa ni kuwasaidia walengwa kuyaacha kabisa masuala ya kigaidi.
It is imperative for the trainees to take back this knowledge and skills and tailor make their own DDRR programs to suit the needs of the countries in the areas of disengagement.
Since the program inception in 2018, over 1,200 individuals have been liberated through Kuwait.
Waandalizi Kenya na Kuwait walisifia mafunzo hayo ambayo lengo kuu ilikuwa kuwashawishi walengwa kuacha shughuli za kigaidi, wakisema mbinu muhimu inayotarajiwa kuchangia utekelezaji wa mojawapo ya mikakati mitano muhimu ya kudumisha amani katika kanda ya Afrika Mashariki.
And we are introducing them to soft power approach of disengagement. And we are not transforming them overnight to be disengagement officers, because disengagement takes time, and more and more training should come into play so that we can build them to be strong disengagement officers.
The state of Kuwait remains committed to supporting a capacity building through the East Africa Working Group.
Mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi Kibiego Kigen aliwasihi walioshiriki mafunzo hayo kutumia ujuzi waliopata katika warsha huo kukabiliana na ugaidi. Yusuf Farah, Darubini.